Mstari wa 3
Ndiyo mwalimu.
yangu inasema, lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe uwa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hiyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Amen. Tunaendelea na ujumbe kadiri gisi Mungu anaendelea kutuongoza na kutusaidia. Siku ya leo tutakuwa na ujumbe nasema, fanya Mungu msaada kwa maisha yako. Mungu akusaidie kwa kila jambo utakutana nayo katika maisha yako. Bwana tusaidie. Kama tutenda pamoja, unaweza inua mikono pepe Yesu Kristo. Jana tulifikia mahali Ahitofeli alitoa shauri kwa Absaloma, na namuonesha kama kwa saa ya usiku Daudi iko katika mchoko, na pamoja na kuchoka mikono yake itakuwa haina nguvu. Natamwambia Absaloma, mimi nitakuwa nimechagua maaskari 12,000, na hapo tutafika kwenye Daudi ko nitamtisha. Watu wote wamejiunga mkono naye watakuwa wamemkimbia, na hapo nitawachukua mimi nakuletea wakati mimi nitakuwa nimemwangamiza. Alitoa ushauri mbele za Absaloma. Pamoja na hii Absaloma atakubali, hata watu iko nao wazee wa Israeli watakuwa wamekubali ushauri wa Ahitofeli. Bwana tukaribie. Mungu ni Mungu anayepangia mwanadamu maisha. Hata adui akupangie, kama Mungu hajapanga ni bure. Hata adui aongee maneno juu ya maisha yako, kama Baba wa mbinguni hajaongea ni bure, sababu amesema yeye ndiye kona neno la mwisho juu ya maisha ya mtu mmoja. Kwa kanisa la Yesu ni jibu. Acha watu wakushushe, waongee, wafanye wanachotaka. Kama Bwana hajasema usiogope. Yeye ndiye kona neno la mwisho juu ya maisha ya mtu mmoja hapa. Wakusukume kwenye wanataka, usijali. Wakupake mavi gisi wametaka, damu ya Yesu itaingia kwa kusafisha. Hata wakushushe, tunemwamini atakupandisha juu, maana ndiye kwa mtetezi, angali hai, wala hajatuchoka, hajatukataa, angali kazini juu ya taifa lake. Kama angesimama tena seme neno juu ya mtu mmoja kwa hii jioni, naamini kuna kitu kitafanyikiwa. Bwana tusaidie sana. Pamoja na hiyo, Mungu atasimama kuwa mtetezi wa Daudi. Daudi amekosea Mungu, iko kwenye malipizi ya Mungu, lakini Mungu anamjua. Anajua kwa wakati fulani Daudi atakapojitambua, Daudi atakaposhuka, Bwana atasimama pale kumnyanyua na kumrudisha kwa nafasi yake. Kanisa la Yesu ni jibu. Jitambue umeangukia wapi. Leo umetoka kwenye nafasi kwa njia gani? Umemwacha Mungu kwa nafasi gani? Wala hauna sababu ya kumuonesha naenda kanisani. Mungu wetu ni wa sheria, Mungu wetu ni wa maagizo. Katingine angalia umeenda wapi, sababu angali pale kwa kukunyanyua. Atakapoona umeshuka na kujitambua, nafasi uliyoipoteza atairudisha juu yako. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja. Pamoja na hiyo atamupitia ule ule Absalom. Absalom ataonekana kuongea, natamani nipate na shauri ya Hushai pia. Tuliona Hushai ni mtu ambaye Daudi alituma kama vile mpelelezi wa kwenda anamwambia kila mpango Absalom atafanya. Basi pamoja na hiyo alikuja na ujanja. Absalom atamchukua kama vile mshauri wake, ijapokuwa iko ngambo ya Daudi bila kujua. Na pamoja na hiyo nitaongea ni Mungu ametaka Hushai awe karibu ya Absalom kusudi Mungu apate kumupitia kwa kuokoa mtumishi wake. Bwana tusaidie. Niliongea jana kama Mungu hangepitia Hushai, Daudi alikuwa ameanguka pamoja na watu walikuwa naye. Mungu wetu atusaidie sana. Basi pamoja na hiyo, huyu Absalom atasema baite Hushai naye apate kumuuliza shauri. Hushai atafika. Na jana tuliona namna alizungumzia juu ya Daudi. Kazungumza juu ya watu, ataongea Daudi ni shujaa. Pia wanaomzunguka nao ni washujaa. Sasa mfalme hata tungeenda kupigana naye. Umejua we mwenyewe kama ni mtu wa vita. Na sai hata kuwa amelala katikati ya watu ameongoza, ina maana atakuwa amejificha kwenye shimo, wala labda iko fasi nyingine. Sasa wakati tutakuwa tumeenda, tumeweza ingia katika shida, wanatuingilia na wanachinja watu pale, itakuwa ni aibu kwa ajili yako mfalme Absalom. Mungu iko napitia kinywa cha Hushai. Mungu wetu atusaidie. Pamoja na hiyo, wakati atakuwa akimwambia Absalom, Biblia inaniambia atamwambia nini? Daudi ko shujaa sana, tena moyo wake ni kama moyo wa simba. Simba haogopake kitu chochote. Sasa kama tukienda huko tutakuwa tumeangamia. Biblia inanishuhudia Absalom atakubali shauri ya Hushai. Wote wanaomzunguka watasema tutaki shauri ya Ahitofeli, tunasikia shauri ya Hushai, ndio tutatembelea ndani. Maandiko yananiambia Mungu alipitia Absalom akatae shauri ya Ahitofeli kusudi akubali shauri ya huyu Hushai kwa kumwokoa mtumishi wake Daudi. Juu pasipo kukubali, Daudi alikuwa ameanguka, mtoto wake alikuwa amemmaliza, alikuwa ameangamiza hata watu iko nao. Bwana tusaidie. Basi Hushai atafanya nini? Atatoa yake shauri, sababu Absalom anamwambia nipe basi yako shauri, na atasema shauri mimi nimeona. E mfalme, chagua kabila ya Israeli, wana wa Israeli, anzia Dani mpaka Beersheba. Takuwa amechukua watu wengi kama vile mchanga wa bahari, na watu tutaenda nao kwenye vita. Shauri ya pili, mfalme, hata wewe utasimama wewe mwenyewe kwenda kupigana vita, wala hautabakia. Ambia mtu vita ni vita yako, kiogope takuangamiza. Niambilie mtu mmoja hivyo. Pamoja na hiyo, Yesu anasema nini? Ama neno la Mungu, hatuhitaji kupigana vita, maana tuko na Bwana wa vita asiyeshindwa na vita. Haizuru vita gani? Wewe mwalike tu Bwana wa vita, mwambie nimekuwa kwenye mapambano, nimekuwa kwenye vita, ingia sasa kazini, maana nguvu nitatumikisha ni jina lako, na ninajua nikilitaja tu mapepo itatetemeka, hata kuzimu itatetemeka, na mapepo itakuja kwa njia moja, itasambazwa kwa njia saba. Amena mara ine kanisa. Ongezea vigelegele kubwa sana. Naongea, ongezea vigelegele mbele za Baba. Ha, vigelegele kanisa la Bwana. Hushai atamwambia, tenda muvita wewe mwenyewe mfalme, tenda muvita. Kusudi la Mungu, Absalom aende apigane vita kule kule, ajue Mungu wa Daudi ni Mungu. Kama aende kwenye vita, Absalom ataendelea kufuata Daudi, Acha aende kwenye vita naye. Mungu ajitokeze ndani ya watu wake pale, aoneshe Absaloma kama kuna Daudi na kuna Absaloma, kama vile wewe kuna wewe na kuna maadui. Inabidi Mungu ajifunue yeye ni nani kwa maisha yako, ajifunue ni nani kwa kanisa hili, ajifunue yeye ni nani kwa madhabahu ya kanisa la Yesu ni Jibu. Yeye ni nani aliyetuita tumtumikie? Yeye ni nani anayetuongoza kumwomba? Alijua kama tukiomba atatupa. Alijua kama tukimtafuta ataonekana. Pamoja na hiyo, Hushai atamwambia na wewe kwenye vita. Basi atamwambia, maana tutakapofika fasi Daudi iko, tutakuwa tumempiga na bila shaka tutaangamiza watu wote iko nao. Na kama takuwa amejificha kwenye mji Absalom, sisi wenyewe tutazunguka mji, maana Israeli ni watu wengi sana, watakuwa wamezingira mji. Wakishazingira mji, pale pale tutakamata kamba, tunafunga hiyo mji, tunaanza kokota, tunaanza kokota mpaka kwenye mtoni, na pale Daudi atakuwa amemalizika. Ho, sikia, Absalom akasema pale njoo nilikuwa nataka. Pamoja na watu wake wakasema njoo kweli ile Hushai. Inabidi tufanye nini? Tufanye hivyo. Mungu wetu atusaidie. Acha wanadamu wafanye mipango, lakini Bwana atapangua tu. Acha wakushushe, Mungu atakupandisha tu. Hata wakupotezee ushuhuda, Mungu ataigeuza neema juu ya maisha yako. Nageuzia mtu neema juu ya maisha yake leo. Wewe ushushe, Yesu ni jibu, Mungu ataipandisha. Haiko njoo aliiweka, Yesu njoo aliiweka na ataonekana kuitetea. Ushushe kiroho katika kanisa hili, Mungu peke yake ataipandisha, maana Mungu ni Mungu wa maagano, tena anaheshimu agano lake. Oh, haleluya. Mwambie mtu usiogope, hapa kuna agano ya Mungu. Mupe mkono, mwambie usiogope, hapa kuna agano na Mungu ni wa maagano. Hata mwanadamu asimame hapa wala habebe kanisa ili fasi aliyeliweka, amejua kwa nini aliliweka. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, unaweza simama upepe Yesu, mwambie anastahili. Anastahili. Haleluya. Basi pamoja na hiyo, maandiko yananiambia Hushai atatoka, na wakati anatoka anaenda kuona kuhani Sadoki, anaenda kuona kuhani Abiathari. Biblia inaniambia atakuwa amewapasha habari. Absalom alionekana kulomba shauri kwa Ahitofeli. Ahitofeli alimshauria hivi na hivi, baadaye na mimi atanilomba shauri. Oh, haleluya. Mungu akuweke karibu ya mtu, karibu ya mtu. Kuna watu na kuna mtu. Uambie watu saba wape mkono jioni ya leo, Mungu akuweke karibu ya mtu, hapana karibu ya watu, karibu ya mtu. Wewe mwenyewe unamjua mtu, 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 mtu gani kwa nchi yetu, mtu gani mdunia, mtu gani, mtu gani. Oh, akikuweka kuna kibali utapata na ungepashwa kaipata. Jina lako litajulikana na lingepashwa kajulikana. Mapepo watakuogopa na kukimbia, maana anayekaa ndani yako ni mkubwa kushinda vita ambavyo uko unapitia. Bwana, niweke na mimi karibu ya mtu. Haleluya. Kama wewe hautaki, mimi nina haja aniweke karibu na mtu. Haleluya. Oh, Mungu wetu ni mwema sana. Haleluya. Oh, haleluya kanisa. Oh, Bwana wa majeshi. Haleluya. Hushai ataongea kwa kuhani Sadoki na Abiathari, makuhani wawili. Takuwa amewaambia kuna ushauri Mfalme Absalom amelomba kwa ajili ya huyu ameitwa Ahitofeli, na alimujibia hivi, baadaye na mimi ataniswali, na mimi nikamujibia hivi na hivi. Lakini sasa shauri la Ahitofeli halikubaliwe, halisikiliwe. Yangu njoo, Bwana amenipa kibali, amenipa neema. Nilikuambia kibali njoo mtu, na mtu amepungukiwa na kibali hapa. Mungu amupatie tena hiyo kibali. Pamoja na hiyo, haleluya, ataambia makuhani, mwende mkatume wale vijana waende haraka kwenye Daudi amelazwa kwenye mlango ya jangwa. Daudi kwenye iko, mwende mwambie huyo vijana waende waambie Daudi, mfalme Daudi, gisi tayari tumetoa ushauri. Tumetoa nini? Ushauri. Ahitofeli amepana shauri. Pamoja na hiyo, tamwambia, waambie Ahitofeli amepana shauri, shauri haikubaliwe, lakini mimi nimeipana, ila mwambie Daudi afanye hatua, atoke kwenye iko, asilale pale. Ambia mtu toka musingisi ya kiroho. Mwambie toka musingisi ya kiroho. Mambo ya dunia sikulalishe. Mambo ya dunia sikufunge macho. Dunia itapita na tamaa yake yote, lakini neno la Mungu litadumu. Kanisa la Yesu ni jibu. Toka katika usingizi. Niambilie mtu, toka mu maisha madhaifu kontani. Toka mutabia mbaya inayokutenga na Mungu wa mbinguni. Pale sio nafasi yako. Ukibaki pale adui atakukuta pale. Kuna nafasi Bwana amekuandalia uende. Toka pale jioni uishi neema amekuandalia. Atoke kwenye iko, afikirie baraka yake, aishi neema, nafasi Bwana ameandaa kwa ajili yake apate kuifikiria. Oh Yesu Kristo, bamwambie Daudi asibaki nafasi iko, atoke pale, asilale pale, asilale. Kesho asubuhi Absalom atakuwa amemfikia na atakuwa amemwangamiza, atakuwa amemumaliza. Sasa atoke, asilale pale, apate kuondoka. Nilikwambia wasoma Biblia wanasema vita Absaloma na Daudi ilifanya siku 4. Bwana tusaidie. Anatuma habari kiambia makuhani, makuhani wataambia vijana, vijana wataondoka kwenda kumupasha Daudi, lakini kuna nafasi watapitia kwa mama moja, na wakati watakuwa wameondoka, kuna watu wa muji watawaona na watenda ambia Absaloma, je, wa vijana. Vijana wataingia kwa nyumba ya huyo mama, mama atawachukua, anawaingiza kwenye shimo, baadaye anatia kitu pale, anaanikia kobunga, anaanikia kobunga. Oh, acha ulindie mwingine aibu. Haiko tena wewe ndio utatangaza aibu ya mwingine. Haiko tena wewe ndio utatangaza udhaifu ya mtu fulani hapa. Haiko tena wewe. Basi pamoja na hiyo, vijana wakati hao watu watakuja kuwatafuta kutoka Absaloma, mama atawaambia sikuona wale wa vijana, sikuwaona. Wakisharudi anafungua tena hiyo nafasi, vijana wanatoka hiyo nafasi, wanaenda wanampasha Daudi, usilale hapa leo. Wajumbe watamfikia Daudi na watakuwa wamemwambia Daudi namna Absalom amejipanga kuja. Biblia inaniambia Daudi atatoka pale kwa hiyo usiku, atavuka mto Yordani, atavuka, atakuwa ametoka kwenye jangwa na mara moja atakuwa amevuka.
Pamoja na watu iko nao, atakuwa amevuka. Maandiko yanasema Absaloma naye ataanza safari kwa kumfuata baba yake Daudi. Pamoja na kumfuata Daudi alishaondoka. Inafika asubuhi, watu wa Daudi wote walishavuka, wala kuna yule angali. Natamani kabla mwaka ifike mwisho, kanisa ili kiroho na kimwili, Bwana amekuwa ametubadilishia maisha katika imani uko nayo. Maana kama ukiwa na imani, Bwana atapitia imani na atatenda kitu kwa ajili ya maisha yako. Tena asubuhi Daudi amevuka mtoni, alishavuka, watu wake pia wamevuka. Oh, Absalom naye amekuwa msafari, amemfuata Daudi, amemfuata naye. Nene asubuhi amefika mahali Daudi alikuwa amepumuzikia, amefika. Wakati atakuwa amefika Daudi haiko tena, haiko tena. Maana mpango wa mwanadamu sio mpango wa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni tofauti ya mwanadamu. Acha Mungu afanye anachotaka kwetu kanisa. Oh, haleluya. Biblia inaniambia Ahitofeli, oh, alipoona shauri yake haikubaliwe, ataonekana kuondoka haraka mpaka nyumbani kwake. Alipofika, Biblia inanionyesha atafunga kamba pale pale, anajitungika kuona shauri yake haikukubalika. Biblia inasema pale pale atakufa. Acha wanaokutakia mabaya mabaya yao wafuate, wanaokutakia kifo kifo chao kiwafuate, waliokutumia mapepo warudilie, waliokutumia magonjwa magonjwa yao pate kuwarudilia, wanaotaka uangamie waangamie wao wenyewe, wanaokuchimbia shimo waangukie katika shimo yao, wanaotaka usiendelee, Bwana fuatane nao siku ya leo. Wale maitofeli wote ambao walikugeuka, wamekutakia mabaya, wanakusemea mabaya, wanakuwazia mabaya, Mungu ninamtumikia hijio, ushauri yao mbaya wageukie. Bwana pigane nao kwa hii jioni, useme ndio. Baada hapo neno linasema Absalom atakuwa amekamata, sababu alisimamia jeshi kwa ajili ya mfalme Daudi, yani serikali ya Daudi. Aliitwa jemedari Yoabu. Sasa Yoabu ameenda na Daudi. Biblia inasema pale Absalom atakuwa amepanga jemadari atakayesimamia jeshi lake, ameitwa kwa jina la Amasa. Pamoja na kupanga, Daudi anaendelea msafara. Acha uendelee msafara, usijali vivunja moyo, usijali vikwazo, usijali mambo ambayo itainuka juu yako, juu ya vita, juu ya maisha yako. Jali Mungu aliyekuokoa, jali Mungu anayekuita, maana ana mpango mzuri kwa ajili yako. Daudi ameondoka, anafika fasi anaita Mahanaim. Wakati atakuwa amefika nafasi wameita Mahanaim, Biblia inaniambia kuna watu wanakuja kumlaki. Haleluya. Kuna watu wanakuja kumlaki. Uniambilie mtu hata huyo akuchukie, kuko mwana kupenda. Haleluya. Haleluya. Hata watu saba wakuchukie, watatu wangali na kupenda. Ah! Kwa nini sasa usiogope? Kwa nini uogope? Na kuko mwenye kona panga mpango juu ya maisha yako. Ogope kwa nini? Mwanadamu akuintimide kwa nini? Siwe ni shujaa. Niambilie watu ine, wewe ni shujaa. Hamuna vya kuogopa.
Hamuna vya kuogopa. Hata balipanga utakufa, bongo yapo. Haukufe bali utaendelea kuishi. Unangojea ahadi Bwana alizokuahidia. Ahadi Bwana alizokuahidia. Oh, haleluya. Watu wanakuja kumlaki Daudi, wanakuja kumngoja, wanaleta mamatela kama na vitanda sijue, wanaleta machakula, wanaleta asali, wanaleta mikate, wanaleta kinywaji. Wakati watakuwa wamefika, kati ya watu muko umoja ambaye aliyechunga Mefiboshethi kule Lodebar, na iko katikati ya watu. Oh Yesu. Walipofika mbele za Daudi, ambia mtu, nipe na mimi kumkate yako, nipe na mimi kumaji. Kama unanipenda nipe kumkate Bwana, nipe na mimi kumaji, ninunulie na miji solution. Kama unanipenda ninunulie na mie, hata fursa na mimi niseme nimemkutana ndugu yangu. Oh, haleluya, haleluya. Basi pamoja na hiyo, Biblia inaniambia watamlaki mara moja, watamwambia tumeleta chakula hii mfalme, sababu tumetambua watu uko nao wamechoka. Haleluya, wamechoka. Ya pili, wako na kiu, wako na kiu. Kuna mtu yuko na kiu hapa. Mimi sijue kama ni ya kiroho, sijue kama ni ya kimwili. Kuna mtu yuko na njaa hapa, kuna mtu yuko na njaa hapa. Sijue kama ni ya kiroho, sijue kama ni ya kimwili. Nakutakia uwe na njaa ya neno la Mungu, inatosha. Yesu alisema hatutaishi kwa mkate, bali ni kwa neno la Mungu. Oh, watasema nini? Tulitambua kuna watu wako mumchoko, maana waliongea mchoko, waliongea njaa, waliongea na maji, yani kiu. Wataleta hiyo vitu mbele za Daudi. Wakati wanavifikisha mbele za Daudi, Biblia inaniambia walivichukua. Oh, basi wataendelea msafari. Daudi anajua mapambano yanaenda kuanza hapa mbeleni. Inabidi nijiandae, inabidi nijiandae. Sijue kama saa hii Absalom anaweza kanifikie. Hata ni mtoto wangu simwamini, mwenye ananitembeza miguu chini, hakuna viatu tena, mwananitosha kwenye kiti cha ufalme, wala kinikuta hanihurumie. Atakuwa kwenye maandalizi ya vita. Daudi taanza kujiandaa, kujiandaa, hey, kujiandaa. Tangalia hayapangilia jeshi litapigana vita, hajapanga. Atakutana majemadari, hajawapea kazi. Sasa adui akifika atanibana tu, atanibana tu, atanibana adui. Kumbe nifanye mpango, nifanye kwanza mpango kama yenye tuko ndani kwa siku hizi. Mpango Yesu Kristo. Haleluya. Aliye wa Mungu atajulikana, asiye wa Mungu ajulikane. Haleluya. Njoo muda huu, kama vile Nabii Habakuki alisema, nitasimama katika zamu yangu nione lile Mungu atakalolifanya, atakalolitenda katika kulalamika kwangu. Mikono juu tu, neema ya Mungu iko ngambo yenu. Ngambo yenu iko, ngambo yenu iko, ngambo yenu iko, ngambo yenu iko. Walikuvika maska ya uzee. Uzee, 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 uzee. Kila ambaye wamefika, naondoa, naondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kijana muamusho, Uamsho wa kimwili na kiroho na ikiria juu yao. Oh Yesu,